Bwana mtazamaji wa Ayo TV, tayari Singida imempata Supa Nyota, kijana ambaye ataiwakilisha Singida kwenye burudani kwa mkoa mkubwa kule Dar es Salaam. Bwana ni aje?
Si kama kawa.
Uko vizuri?
Ah, fresh.
Hongera sana.
Asante ndugu yangu.
Nimesikia unaitwa Ka Obama.
Ka Obama kwa sababu tu kuna brother, ni brother ambaye namheshimu sana, namsikiza muda mrefu. Kwa hiyo ndo alifanya mpaka mimi nianze kuimba, kwa hiyo ndo watu imekuwa kama tunafanana.
Au ni unamkubali sana Ka Obama?
Ninamkubali sana 100%.
Okay. Sawa, umejipanga vipi kwa kwenda kuiwakilisha Singida?
Da, mimi napenda kusema kwamba namtegemea sana Mungu. Namtegemea sana Mungu pia na juhudi zangu mwenyewe. Hivyo.
Sawa, ulijisikiaje baada ya kutangazwa mshindi ukiangalia kwamba wachanaji mlikuwa wengi?
Nilifeel happy kwa sababu ni nafasi ya pekee pia, na nilimwomba Mungu siku moja nishinde Supa Nyota.
Ulisha kushiriki before?
Sijawahi kushiriki.
Ndio mara ya kwanza.
First.
Okay. Unawaambia nini wakazi wa Singida leo pale uwanjani pamoja na kwenda kuiwakilisha Singida?
Mimi naomba tu wanisupport kwa sababu support sio hapa tu, mpaka huko mbele wanisupport tu. Na nawashukuru sana pia.
Unatisha sana. Moja sana.
Kwa pamoja.
Please baby sema kashiriki, maana unanipa stress kichwa na kinywa mabaki. Galatoni alikupa samaki, mabisho wakavunja kabati, ukapiga kibuti. Na ndo maana mimi nakupa saluti. Kama tanga na lafuzi akichaga na shepu ametaga kamlima kitonga. Macho anavulia kakinanda, akikalia anavunja vigoda, akikata hiyo nyonga, akikata viroba. Kwenye glasi ana mixi na soda. Yeah. Kama vocha nilimpa na simu, na barua nikamaliza rimu, na kifua nikakesha tujimu, ila bado mchumba kanibani enjimu. Nyuma alivyovinga majanga, walai mimi na mwanga kibanda, wanadondosha mtende akipita kisanga, akichambua karanga. Sio Salome anavunja vitanda, anapata changamoto akivaa kangamoko, akipita kwa soko, kuwa kama chizi na